Bana, ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni kwenye mkutano wetu mfupi ambao unahusiana na maandalizi ya mchezo wetu wa kesho tarehe 3 ya mwezi wa 4. Niseme tu kwamba mambo yamezidi kunoga, siku imekaribia, siku kubwa ya kihistoria, siku kubwa ya mnyama kwenda kuitafuta robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa upande wa kiufundi niseme tu kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Jana tumefanya mazoezi yetu muda wa saa 4 usiku, muda ambao tutacheza mechi katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na wachezaji wameuona ule muda ambao mechi itachezwa, na hakuna mabadiliko ama tofauti kubwa ambayo imeonekana kwenye akili zao wala kwenye miili yao. Tafsiri yake ni kwamba wako tayari kukabiliana na Gendarmerie kwenye muda huo huo wa saa 4 kamili usiku. Kwa hiyo kwa hilo ni watoe hofu mashabiki wa Simba ambao walikuwa na mashaka pengine mabadiliko haya ya muda yangeathiri kwa namna moja ama nyingine wachezaji wetu, lakini niwaambie tu kwamba hakuna kilichobadilika, kila kitu kiko sawasawa kwa upande wao, kiufundi, kisaikolojia pamoja na kiakili. Lakini nitoe pia fursa hii kumtambulisha rasmi mgeni rasmi katika mchezo wetu wa kesho. Si mwingine ni Mheshimiwa Nape Moses Nnauye ambaye ni waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia, ndiye ambaye atakuwa mgeni rasmi katika mchezo wetu huo, na niseme tu kwamba amefurahi na ameahidi kujumuika nasi siku hiyo ya kesho. Lakini moja kati ya jambo ambalo lilikuwa likiwapa watu tabu sana kwa kuelekea kwenye mchezo huo ni muda wa saa 4. Wengi wamekuwa na mashaka kwa sababu ni muda mgeni kucheza mpira kwa hapa nyumbani. Kwa hiyo wengi wakawa na wasiwasi, lakini wasiwasi mkubwa wa watu ulijikita kwenye masuala mazima ya usalama. Siku tunautangaza muda wa mchezo, maana ya siku ya Jumanne tuliwaambia watu kwamba msiwe na mashaka, msiwe na mashaka. Dar es Salaam haiwezi kuwa na shida za kiusalama ukizingatia masuala yote ya ulinzi yako hapa. Kwa hiyo hii leo tumewaletea jeshi la ulinzi waje wazungumze nanyi, wawaambie ama wahakikishie ni kwa namna gani kwa upande wao wamejipanga, wamejidhatiti, wamejiimarisha kuhakikisha kwamba mchezo unachezwa na mashabiki wanakuja uwanjani na wanaondoka uwanjani wakiwa salama salmin, pasina bugdha wala uvunjifu wa amani wa aina yoyote. Kwa hiyo tumekuja naye hapa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Temeke Richard Michael Ngole ambaye atazungumza kwa upande wao. Sasa kwa upande wa jeshi la polisi wanawahakikisha vipi wa Tanzania, wanawaambia nini mashabiki wa Simba, wanawaambia nini wapenzi wa mpira wa miguu ambao wana nia dhati ya kuja uwanjani siku ya kesho, lakini wana mashaka na masuala mazima ya ulinzi na usalama. Anawaambia wamejipanga vipi ili kuwatoa hofu na hatimaye wale wenye mashaka mashaka yao yaishe na waje kufurahia burudani siku ya kesho. Watu wamekuwa wakihamasishana kuja na vitochi kwa ajili ya kumulika wapinzani. Niseme tu kwamba sisi kwa upande wetu kama Simba Sports Club hatuungi mkono vitendo kama hivyo. Sheria iko kimya kuhusiana na vitochi. CAF hawasemi lolote kuhusiana na vitochi, lakini mpaka hivi sasa kuna malalamiko mengi ambayo yamewasilishwa CAF. Kuna vilabu vingi vimewasilisha malalamiko CAF, lakini pia kuna mataifa mengi yamewasilisha malalamiko mengi CAF kuhusiana na vitochi. Itakapokuja CAF kutoa tamko kwamba vitochi haviruhusiwi ama wale ambao wameshatumia vitochi wakaadhibiwa, tusingependa Simba kwa hadhi yetu, kwa sifa yetu tukaingia kwenye rekodi hiyo ya kuadhibiwa kwa sababu tu watu wetu walitumia vitochi.
Huo ni utamaduni wa watu wengine, inawezekana kwao imewasaidia kupata matokeo, lakini Simba huo hauwezi kuwa utamaduni wetu. Tumeshafuzu robo fainali mbili pasina kutumia vitochi. Tumeshinda hapa mechi ya kwanza dhidi ya ASEC bila vitochi. Tumeshinda hapa dhidi ya RS Berkane bila kitochi. Kwa hiyo hatuna sababu mechi hii ya mwisho ya kwenda kutumia kitochi. Kwa hiyo niwaambie tu na niwaombe mashabiki wa Simba wale ambao wana mpango huo waachane nao, wasiendelee na mpango huo. Sisi silaha yetu kubwa kwenye mchezo wa kesho ni makelele ya washabiki wetu, ni shangwe la mashabiki wetu, ni vibe la mashabiki wetu ndilo ambalo linakwenda kutupa matokeo. Kwa hiyo vitochi na vitu vingine vyote ambavyo vinahusiana na masuala mazima ya mwanga tuachane navyo, tuje tushangilie kwa utamaduni wetu ule ule ambao tumejiwekea na utamaduni ambao umetufikisha hapa hii leo kuwa moja kati ya klabu kubwa kabisa barani Afrika. Kuna swali?